Naam, barabara, ahlan wa sahlan wa marhaba. Ni siku nyingine mterehemeza metakabali tuyakalie makochi tuweze kukuletea kipindi Mawimbi ya Lugha awali yote. Naitwa Kaka Okello Kevin, na katika kipindi cha leo tutakuwa tunaangazia insha katika KCSE ama karatasi ya kwanza kwenye mtihani wa kitaifa KCSE. Kwenye studio tunao walimu ambao wamekwisha jaajaa. Kwa mara ya kwanza tunaye mwalimu Bahati Harrison. Salamu alaikum.
Alaikum salam kaka Okello.
Habari ya Alliance?
Shukran sana.
Karibu kwenye kipindi.
Asante na nashukuru kwa mwaliko wako.
Naam.
Naam.
Kisha tunaye Athumani, umeenda ukazama kama chunusi lakini umeibuka tena.
Nimeibuka tena, nimerudi, nimerejea.
Naam.
Naam, angalau tuweze kuwamegea wanafunzi kidogo.
Naam.
Naam.
Karibuni nyote kwenye kipindi.
Shukran.
Shukran.
Namna alivyotanguliza ni kwamba leo tutakuwa tunaangazia insha katika KCSE ama mtihani wa KCSE ambayo ni karatasi ya kwanza Kiswahili. Najua wengi wanajiandaa kufanya KCSE na insha ni mojawapo wa mambo muhimu sana katika mtihani huu, kwamba bila kufanya insha basi huwezi kutuzwa katika karatasi hiyo, na ukituzwa labda utambulia patupu. Sasa katika kule kutanguliza, naomba tupate maana ama ufafanuzi wa insha.
Naam, shukran sana kaka Okello. Naam, mpenzi mtazamaji, mwanafunzi na hata mwalimu. Kwa leo kweli alivyosema mwelekezi wetu kaka Okello ni kwamba katika ile karatasi ya kwanza mara nyingi unakuta kwamba wanafunzi wengi wanakanganyika zaidi, manake wanapofika pale shuleni kidato cha kwanza wanakuwa kwamba hawajaelekezwa vizuri, na wanapofika kidato cha nne wanakuwa na tatizo katika kushughulikia karatasi ile ya kwanza. Kwa hivyo moja kwa moja ni vizuri kwamba mwanafunzi aweze kuelewa nini maana ya insha, na hili swala ni muhimu zaidi anapofika pale kidato cha kwanza akafanya kuelewa ile maana, ili ikafanya kumwelekeza katika utambuaji wa insha na pia uandishi wake. Insha kwa mpenzi mtazamaji, mwanafunzi pamoja na mwalimu, ni ule utungo, na ule utungo hasa unakuwa kwamba ni kumpima yule mwanafunzi uwezo wake wa kutumia lugha, na katika yale matumizi ya lugha anapewa vipimo kadha wa kadha. Mojawapo ya vipimo vile ni kama vile matumizi ya kisarufi, ule wakifishaji na hata idadi ya maneno atakayoitumia. Kwa hivyo kwa muhtasari tu ni kwamba insha ni utungo wa kisanii ambao unahitaji ubunifu kwa yule mwanafunzi. Anaweza akawa amepewa kisa fulani afanye ukitungia kile kisa, au vile vile akapewa kitu sehemu kama methali akaambiwa atungie kisa kinachoana na ile methali. Na pia tutakapokuja kuangalia baadaye tutaangalia aina za insha. Anaweza pia akapewa mada ya kiuamilifu akaambiwa atunge kwa kutegemea ile sura ile mada.
Naam.
Shukran.
Na mwalimu wangu alikuwa anasisitiza sana kwamba kilicho muhimu katika insha ni maudhui ama ule ujumbe, kwamba usije ukajaza niseme karatasi mbili na nusu nikiwa hujaandika chochote, kwamba maudhui ndio kitu muhimu sana katika insha.
Aha, ni kweli ulivyosema kaka Okello. Na mimi mara nyingi nawaambia wanafunzi wangu wanaponaandikia insha pasi na maudhui, nawaambia ni kama umenipa mchuzi pasi minofu. Kwa hivyo ikawa natafuta sana minofu mle ndani na sipati. Na kweli mwanafunzi anapokuwa kwamba yuandika insha, sasa yale maudhui hasa katika kile kitengo cha kitaifa tunaposahisha karatasi za mtihani, tunaangazia kwamba lazima mwanafunzi awe amezungumzia au ameangazia maudhui manane. Na mwanafunzi huenda akauliza maudhui ni nini? Maudhui ni ule ujumbe mkuu au mawazo makuu ambayo unastahili kuwa unayazungumzia. Mfano nikupe insha kama hii, ikawa ni insha ambayo inatokea swali kama la pili ambalo huwa ni swala ibuka, ukaambiwa kwamba kwa mfano ufisadi umekuwa ni donda dugu katika serikali ya kitaifa, fafanua. Kwa hivyo pale maudhui ya yule mwanafunzi yatahitajika kwa manane, angazie vipi ufisadi umekuwa ni lile donda. Ushaona eh? Naam. Shukran.
Ndugu Athumani wanasema kuna ziada mbovu na kichango ni kuchangizana.
Naam. Katika hayo masuala ya insha, kwanza mwanafunzi ni sharti aelewe kwamba anaandika kitu gani, kwa sababu kunao walimu ambao huwaambia tu wanafunzi, wewe ukiona mada wewe anza kuandika moja kwa moja. Kuna ule umuhimu wa mwanafunzi kuweza kujiandaa anapoona lile swali pale katika karatasi, kwanza aweze kujiuliza atapanga namna gani, ataandika vipi, asipapie papie tu kuanza kuandika. Na tunao mfano wanafunzi kama hao, mwanafunzi anaanza kuandika mwanzoni, anafika katikati, anakwamia pale, kisha anaangalia kwenye mabati kana kwamba jibu litatoka mbinguni.
Hata wengine huja na mada zao kwenye chumba cha mtihani, mbeba mada yake.
Naam, ashabeba mada yake kwamba mimi nakwenda kuandika kuhusiana na harusi, na Insha inahusu masuala ya
Labda kumbukumbu.
Yeye anaingiza kule tu.
kumbukumbu, yeye
Kuna wale ambao huja na mada zao.
Kweli bwana.
ashakuja na jibu lake la mfukoni, amelitia mfukoni tayari, ndilo anakuja kuweka katika karatasi. Kwa hivyo kuna ule umuhimu wa mwanafunzi kuweza kujiandaa na vidokezi fulani, anapoona lile swali aanze kujitengenezea vidokezi angalau kwa dakika 5, ndiposa akianza kuandika ile insha ajue anaandika kitu gani.
Alafu kitu muhimu pia, naomba muwahimize wanafunzi kuhusu matumizi ya mapambo ya lugha, ama niseme methali na semi.
Naam.
Utapata labda hii insha inahusu harusi, labda hata hakuna huzuni pale.
Naam.
Sasa yeye anakuja anasema kusema ama kweli wahenga walisema ajali haina kinga. Kwamba alisikia kwamba hii ni methali, kwa hivyo anaiweka popote pale, anaipachika pachika tu.
Kweli kaka Okello.
Kwa hivyo mwahimize wasome.
Naam.
Kuna wale ambao hupachika pachika tu mapambo ya lugha popote pale.
Alafu pia kukuongezea hilo kaka Okello ni kwamba mwanafunzi atambue kwamba nafikiri ni katika shule ya msingi ambapo yale matumizi ya lugha yanasisitizwa zaidi, na sisi walimu katika shule za upili tunapata tatizo hasa wanafunzi wanapofika kidato cha kwanza. Wamezoea kwamba katika sentensi moja wamerusha methali, misemo, nahau na kila kitu walipokuwa shule ya msingi. Sasa wanapokuja pale wanapata kwamba uandishi wa insha katika shule ya upili ni tofauti kidogo na ile shule ya msingi. Hivi kwamba sisi tunachokiangazia kwa pakubwa ni yale maudhui na pia sura ya insha. Kwa hivyo mwanafunzi wa kidato cha kwanza, cha pili na cha tatu na cha nne asije akawa na papia papia akitaka kurusha msamiati pasipostahili msamiati. Kama ni matumizi ya lugha hatukatai, ila ayatumie ipasavyo na tena panapostahili. Naam.
Katika hayo matumizi ya lugha, hasa matumizi ya methali, wanafunzi wengi au walimu pia wamekuwa kiwaambia wanafunzi kwamba ni sharti tu aya ikimalizika lazima mwanafunzi apachike methali. Ni lazima tu mwanafunzi apachike methali. Si lazima mwanafunzi apachike methali. Methali zinaweza zikatumiwa lakini kwa njia tofauti, kwa mwanafunzi kutumia ule ubunifu. Labda mwanafunzi akasema hakika siku niliyoisubiri kwa hamu hatimaye iliwadia, nikagundua kuwa siku njema huonekana asubuhi. Pale mwanafunzi atakuwa ameitumia hiyo methali mahali, si mwisho, lakini ndio anaanza insha yake, lakini tayari ashatumia methali. Na pia matumizi ya misamiati katika methali, wanafunzi wanafaa kuitumia methali jinsi ilivyo, bali wasibadilishe methali. Eti wanatia misamiati ili waonekane kwamba wao ndio wanaojua Kiswahili. Hapana. Mwanafunzi anaweza kuandika kwamba kaski njema huonekana mafunguli ya Bakari. Si vizuri. Acha methali iwe jinsi ilivyo, kwamba siku njema huonekana asubuhi. Asiwe ni mwenye kubadilisha ile methali. Naam.
Na pia ni muhimu mwanafunzi awe na uhalisia anapoandika insha. Kwa mfano, naambiwa na watahini wengi kwamba mwanafunzi labda akifika kwenye aya ya pili ama ya tatu, alafu padhihirike kwamba katika yale maelezo anasema kwamba ajali ilipotokea alikuwa miongoni mwa waliofariki, kwamba huo ndio utakuwa mwisho wa kusahihisha insha yake. Ikiwa ni aya ya pili, huo unakuwa mwisho. Sijui ikiwa ni ukweli.
Bila shaka kaka Okello. Kwa hivyo itatokeaje? Basi hiyo itakuwa kama miujiza. Itakuwaje wewe umeaga dunia alafu watusimulia kisa leo, alafu mwanafunzi mwingine ukasikia kwamba amepewa insha ya kiuamilifu kama tuseme ratiba, kisha yale matukio yanayopachika pale kwenye ile ratiba, wewe unapoangalia katika ule uhalisia unaona kwamba mambo haya hayawezi kutendeka kwa siku moja. Ni mambo ambayo pengine iwapo utataka kuyakamilisha, basi pengine utajitahidi kujitwika katika pengine ule muda wa kama majuma mawili matatu. Ushaona, huo ndio uhalisia unaozungumzia. Shukran.
Sasa naam.
Katika ule uhalisia, mwanafunzi pia afaa kuandika kitu ambacho pia kinaweza kuleta mantiki katika akili ya mwanadamu. Mathalan, mwanafunzi akiandika kuwa alikuwa labda akiota yumo msituni, kisha akaona simba, akaona nyoka, akaona tembo, wote wakamjia, kisha baadaye nguvu zikamjia, kisha akampiga simba, akamuua, akampiga ndovu.
Akaona nyangumi, naam.
Ni vitu ambavyo haviwezi kuingia katika akili ya mwanadamu. Kwa hivyo aandike vitu ambavyo vinaweza kuleta ule uhalisia ambao pia unaweza ukamfanya hata yule msomaji atakayekuwa anaisoma ile insha anahisi ile athari ya insha yake.
Kwamba akijenga taswira ama zile ndoto ziwe
Kweli.
Naam.
zina uhalisia fulani.
Zina uhalisia katika
Kweli.
Naam.
akili.
Sasa naomba tujaribu kudadavua haya maswali yanayotahiniwa tukijikita katika aina za insha.
Naam.
Shukran sana kaka Okello. Na kwa mpenzi mtazamaji ambaye ni mwanafunzi na pia mwalimu ambaye huenda akawa anatazama, ningependa kwamba katika ile harakati ya kumfunza mwanafunzi au wewe mwanafunzi kujiandaa, ni vema uelewe kwamba kuna aina ya maswali ya insha. Na aina ya maswali ya insha inatokea kwamba kuna maswali manne yanayotungwa katika ile karatasi. Kuna swali la kwanza, na lile swali la kwanza huwa la lazima kwa mwanafunzi yeyote taifa lote la Kenya. Ulipende usilipende, uwe umelidurusu hujalidurusu, itabidi umelifanya. Naam, lile swali la kwanza ndo linatokea katika zile mada tunazoziita mada za kiuamilifu. Katika Kiingereza tunaita functional writing. Yaani kwamba ile ni mada ambayo inakuwa na umbo na sura yake kamili, na unapoiandika hustahili kwenda kwamba ukafanya kwamba umeandika nje ya ile sura. Pindi ninapokuambia kwa mfano andika kumbukumbu kuhusu mkutano wa chama cha Kiswahili uliofanyika katika shule yako wewe kama katibu. Ninapoangalia ile insha nataka kuona sura ya kumbukumbu. Sistahili kuona sura ya pengine hotuba. Ushaona? Kwa hivyo hiyo ndo insha za kiuamilifu. Na mada ni nyingi mno.
Na pia kusisitiza tu kuchachauza ni kwamba tuwe na ule mtiririko wa matukio. Kwa mfano kumbukumbu haziwezi kuanza kwa kunywa chai, kwamba mkutano ulianza kwa kikombe cha chai.
Kweli.
Mambo kama hayo huenda hayana uhalisia.
Kweli kabisa kaka Okello, kwamba zile insha za kiuamilifu zinakuwa na mtindo na muundo wake na mpangilio fulani ambao huwezi ukachanganya mambo ukaleta yale ya mwisho yakaja mwanzo na ya mwanzo yakakwenda mwisho. Kwa hivyo ni vema zaidi mwanafunzi aelewe, na pia cha muhimu ni kwamba mwalimu unapomfundisha mwanafunzi, kila mwanafunzi hasa katika ule ufunzwaji wa insha anastahili kung'amua kutoka kidato cha kwanza. Usisubiri kumfahamisha huyu mwanafunzi anapofika kidato cha nne ndio unaanza kumwambia mada za kiuamilifu ni hizi. Anapokuwa pale kidato cha kwanza, mfafanulie na hata uzitaje zile mada, ili anapokuwa anaendelea anajua kwamba hotuba, kwa mfano wasifu, tawasifu, risala na kadhalika, hizi ni mada za kiuamilifu, na swali hili hutokea katika KCSE na linakuja kama nambari ya kwanza. Naam, kuna kuwa pia na swali la pili. Swali la pili linatokea katika yale tunaita maswala ibuka. Maswala ibuka ni mambo ambayo yanatuathiri sisi kama wanajamii kila siku. Kwa mfano wakati huu katika taifa la Kenya kuna maswala ibuka chungu nzima. Waweza kuangazia maswala kama kwa mfano ukabila, ufisadi, ajali za barabarani, mafuriko na kadhalika. Hayo yanatokea katika swali lile la pili. Alafu kuna lile swali la tatu. Swali la tatu kila mara linakuwa la methali. Mwanafunzi atapewa methali kisha ataambiwa kwamba atungie kisa kinachooana na ile methali. Na katika ile swali tutakuja kuangalia masharti ya kila swali, nafanya kudondosha tu yale maswali. Halafu kuna swali la nne ambalo ni la mdokezo. Sasa hili ndio swali ambalo wanafunzi wamekuwa wakilifanya katika shule za msingi. Kila mara wamepewa insha wakaambiwa kwamba andika insha itakayomalizika katika hiki kifungu au andika insha utakayoanza kwa maneno yafuatayo. Na hilo swali pia lina masharti yake. Kwa mfano unapoambiwa kwamba umalize insha yako kwa yale maneno, pindi baada ya kutia kitone kwenye yale maneno hustahili kuongeza neno la ziada wewe kama mwanafunzi. Na iwapo umeambiwa kwamba uanze kwa yale maneno, basi anza kwa yale maneno, usianze kwa yako alafu ukapachika pale ndani, utakuwa ni kama umepotoka. Na katika mtihani wa kitaifa unapewa bakshishi kama alama kwamba umejitungia swali la kwako.
Naam.
Naam.
Ndugu Athman,
Naam, katika swali la kwanza ambalo mwenzangu ameguzia kwenye karatasi ya kwanza ni kwamba kunazo aina za insha ambazo walimu wamekuwa ni wenye kuzipuuza na hata baadhi ya wasomi wanafunzi shuleni wanazipuuza na kana kwamba hizi haziwezi kuja katika mtihani, ila kuna umuhimu wa wanafunzi kuweza kuzipitia. Insha ndogo ndogo tu kama insha za maelekezo, insha za tahadhari, na hata kuna insha za hojaji, kuna matangazo, memo, kuna tahakiki.
Matangazo, memo.
Ni insha ambazo huwa haziwi rahisi rahisi kutokea katika mtihani, lakini jinamizi la KCSE
huwezi jua ataleta nini.
na Bi Amina huwezi ukacheza. Kwa hivyo wachunge sana katika sehemu hiyo, waziangalie hizo insha, wasizidharau hivyo hivyo, wasizikejeli.
Kweli kabisa kaka Athman. Kwa mfano mwaka wa 2013 KCSE walitunga swali la memo, na wale wanafunzi hawakutarajia memo ingetungwa katika Kiswahili.
Naam. Naam. Naam.
Sasa kile kilichowanusuru wanafunzi wa Kiswahili pamoja na hata walimu ni kwamba wale wenzetu wa Kiingereza walikuwa wamefundisha memo katika Kiingereza. Sasa ikabidi wanafunzi wametumia yale maarifa na ule mtindo waliokuwa wamefunzwa katika Kiingereza wakauhamisha mpaka Kiswahili.
Ule mtindo. Naam. Naam. Naam.
Kama haingekuwa hivyo basi ndio hivyo, pengine leo hii ingekuwa ndo siku ya nyani kufa na mambo yote yangekwenda mrama.
Ingekuwa siku ya nyani kufa.
Na ndo kuna hii insha inaitwa pia tahakiki. Wanaisoma tu katika Kiingereza, lakini Wanafunzi na walimu hawashughuliki kuishughulikia katika lugha ya Kiswahili. Katika kimombo inaitwa book review. Lakini katika Kiswahili wamefanya kuzembea.
Aha.
Katika shule nyingi wanafunzi na walimu wamepata kuzembea katika hiyo insha, lakini wachunge sana mwaka huu huenda.
Na hiyo tahakiki, Mwalimu Athmani, haijatungwa katika KCSE miaka yote.
Naam. Naam, bado.
Nilikuwa nikiangalia na kuchunguza miaka yote masuala ya insha ambayo yameletwa.
Naam.
Tahakiki haijatungwa na bado pia tawasifu haijatungwa.
Naam, tawasifu. Naam.
Kwa hivyo wanafunzi mpenzi mtazamaji, hatusemi kwamba maswali haya yatatokea, lakini sisi kama walimu wa tajriba tunafanya kuchanganua haya ili wewe mwanafunzi unapokuwa unajiandaa unakuwa na uwezo wa kukadiria na kwamba na hata kubashiri.
Yatatokea. Kisia.
Sasa walimu, naomba tumeze mate, tukirejea tutakuwa tunafafanua zaidi. Mpenzi mtazamaji, kipindi hewani ni Mawimbi ya Lugha, tukiwa tunaangazia insha katika mtihani wa KCSE. Tunapiga tama la maji, tukirejea tutakuwa tunadadavua zaidi.